Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameliagiza Jeshi la Polisi waache kumtafuta Askofu Dr. Josephat Gwajima. Kabla ya tujaendelea, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, kama haujasubscribe channel yetu basi usisahau kusubscribe usije ukapitwa na habari kemkem za ndani na nje ya nchi. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameliagiza Jeshi la Polisi liache kumtafuta Askofu Dr. Josephat Gwajima kama walivyokuwa wametangaza awali ili aweze kuendelea na shughuli zake. Amesema hivyo baada ya kutoa msamaha kwa Kanisa la Ufufuo na Uzima, waumini pia wakihitaji kumwona kiongozi wao, hivyo wanatakiwa jitokeze hadharani aweze kuendelea na kazi yake. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan maneno yake yalikuwa ni kama ifuatavyo: Mwacheni ajitokeze kujenga umoja wa taifa, tushikamane kurudisha umoja wa kitaifa. Pia tumekutana na TEC, viongozi wa dini na mila na viongozi mbalimbali pia wakijadili swala hilo na kusema kwamba waende wote kwenye jambo hili na pia wajitokeze kuhamasisha Tanzania yenye amani. Na huu ndio ulikuwa wito wa kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbali na hapo, waziri mkuu ameyasema hayo leo Jumapili Novemba 30, 2025 wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa Arumeru katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Magufuli Leganga kati ya USA River wilayani Arumeru mkoani Arusha. Waziri mkuu amewataka Watanzania wakatae kushawishiwa na wanaharakati wanaochochea vurugu kwani zinarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Lakini pia amesema kuwa nimekuja kuwapa pole wananchi wenzangu kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia mjue kwamba anatambua mambo yanayoendelea, anatambua kazi kubwa ya kujenga taifa mnayoifanya, na hayo ndio alikuwa maneno ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yaliyowasilishwa katika mkutano na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba. Lakini kabla ya mkutano huo, waziri alitangaza kuwa alikagua uharibifu uliofanywa wakati wa vurugu za Oktoba 29, 2025 mwaka huu kwenye kituo cha polisi cha Kikatiti ambacho kilichokuwa mita 500 kutoka barabara kuu ya Arusha kuelekea Moshi. Mahakama ya mwanzo ya maji ya chai ambayo ilikuwa kilomita 3 barabara hiyo kuu, kituo cha mafuta cha Total Energies kilichopo maji ya chai, lakini pia ambavyo vyote vilichomwa moto ikiwemo kuiba mali kwenye supermarket na kubomoa sefu ya kutunza fedha. Sasa ni nini kitakachoendelea? Usisahau kudondosha comment yako kuleta mtazamo kwa kuelekea kile kinachofuata, huku ukikumbuka kuwa Gen Z wamejipanga kikamilifu kuelekea Disemba 9. Sasa usisahau kusubscribe kuweza kupata habari kemkem hadi kuelekea Disemba 9 mwaka huu. Asante.